Kwanza mimi nashangaa kwa sababu mimi sio mwanasheria, lakini mimi nataka kuongelea kwenye economic point of view kwamba uwekezaji wa bandari haukuanza leo. Tuzungumzie tu mwaka 2000. Nimesema 2000 serikali iliona kitengo cha container terminal kinazidiwa. Tena wakati ndio walikuwa wamenunua na vifaa kabisa. Lakini throughput ikawa inaongezeka. Ilipoanza kuongezeka wakaanza kuelemewa pia pale. Sasa serikali ikaona hapana, lazima tutafute mwekezaji ambaye atakuja kurun terminal. Anakuja kama mpangaji. Mpangaji wala sio kwamba anakuja kujenga infrastructure. Kitu ambacho labda unataka utatakiwa ulete kama mpangaji labda ni yale magantry crane, ma forklift, ma reach stacker. Ni vifaa ambavyo ni kwamba actually hata ukiondoka unaweza kufungua ukaondoka navyo, lakini infrastructure ya bandari inabakia pale pale. Kwa hiyo amekupangisha tu kwa mkataba maalum, na hiyo ndio ilivyotokea mwaka 2000. Mwaka 2000 wakaingia hao Hutchison Group ambao ndio wamekaa mpaka kwa miaka 22 wakaondoka juzi. Kwa hiyo ni kwamba swala la uwekezaji limekuwepo, na wakati ule pia makelele yalikuwepo, sio kwamba hayakuwepo. Kwa sababu hata waliokuwa wanaendesha kitengo kile cha container waliona ni kwamba kwa nini amekuja huyu. Kwa hiyo ile ni swala ni ile tu kwamba mindset za watu kwamba huyu anakuja kufanya, lakini inategemea ni kwamba umemleta akufanye nini. Na walifanya kazi kubwa, ndio maana wamekaa kwa miaka 22, wamefanya kazi kubwa na mzigo umekuwa unaongezeka, au meli imekuwa inachukua muda mfupi kwa sababu angalau ni kwamba kulikuwa na teknoloji mpya ambayo ililetwa kwa wakati huo. Kwa hiyo swala la uwekezaji mimi naona ni kwamba ni kitu cha kawaida kwenye bandari yote duniani.